Every day when you finish work, I feel like I've never been a stranger. The familiar station, the familiar seat, the familiar you. How I wish to be by your side, watching the sunrise every day, watching the sunset every day when you finish work. A pair of large hands. Every day when you finish work, I feel like I've never been a stranger. The familiar station, the familiar seat, the familiar you. You. How I wish to be by your side, watching the sunrise every day, watching the sunset every day when you finish work. A pair of large hands. How I wish to be by your side, watching the sunrise every day, watching the sunset every day when you finish work. A pair of large hands.
Njoo njoo kidogo. Na mama ameenda wapi? Nimeingia sijamuona mama. Mama kwa wapi?
Mama alienda safari.
Ah, amerejea tena safari. Sawa.
It's beautiful life.
Sikiza. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, na Hello kaka.
Halo,
Mwendeleaje nyumbani?
Hatuko vizuri. Hata
Nini imewakuta?
Mdogo wetu kafariki leo.
Eti mdogo wetu amefariki?
Amefariki.
Ah, sasa mimi nitafanyaje kaka?
Twakutaka leo leo hapa jioni, leo leo yani.
Sasa mimi nitafanyaje na sijalipwa pesa hata mshahara hata
Ufike sasa hivi. Twakutaka sasa hivi hapa nyumbani ufike.
Sasa mimi nitafanyaje na sijalipwa hata pesa ya
Usijali kwa fea, mimi nitakutumia sai sai dada.
Sawa basi.
Si wajua nakupenda.
It's beautiful.
Hizi vitu za ofisi na hizi documents hapa. Nini mbaya? Njoke huku, njoke huku. Kwani kumetokea nini? Nini mbaya? Wale madada zako tayari washakutefua akili. Wamekuchokoza huko ndani.
Hapana.
Ajali ni wakorofi sana, niambie.
Patikana na msiba huko bara.
Ati?
Msiba.
Ah. Sasa utafanyaje? Maana mama yuko hapa, utafanyaje sasa?
Wameniambia hata inawezekana nifike leo.
We. Sawa, fanya hivi. Nenda pale ndani. We pack vitu zako, afu ende kwa safe ya mama. Nenda uchukue kiango ya pesa ambayo itakusaidia huko mbele. Na ukifika wapatie pole zetu, waambie pole sana.
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있어.
Hebu tuwashe TV tu watch.
Dada, usiwashe TV, itanipigia kelele, kuna kazi nyingi ofisi hapa hivi nafanya.
Kwani wewe ni nani unatuambia tusiwashe TV?
Tafadhali, mama ameniachia kazi nyingi ofisi.
Mama yuko hapa, unamuona?
Naomba tu msiwashe TV. Na hizi documents nataka nimalize nipeleke kazini.
Hakuna. Usijifanye we ni mfalme, umenisikia? Tutawasha upende usipende.
Mbona kila siku nyinyi mvurugu tu hapa ndani? Mama ameniambia ni sign hizi documents nipeleke kazini. Nyinyi mnataka niachane nazo sasa. Mimi mwambia msiwashe TV, kuna documents nazisign hapa hivi. Namalizana nazo nipeleke ofisini.
Hii haituhusu sisi.
Twende.
Kulipa.
Toka!
Baba mwenye nyumba, sikia basi.
Toka!
Baba mwenye nyumba, sikia basi, sikia basi, sikia.
Toka! Toka nje!
Sikia basi, baba mwenye nyumba tulia basi.
Tunkuchoka, tunkuchoka, utoke hapa.
Baba mwenye nyumba, sikia basi.
Ulipi
Toka nenda.
Sikia kuna
Aende, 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 antukie.
Nenda.
mimi ni kijana ambaye nimezoea tu kuhustle.
Sasa nikikukaribisha utakuwa kijana mzuri ama nini? Wale vijana mna hivi, mtu akishakukaribisha unafanya
Mama utakuwa
wewe sio kijana mbaya na wengi na.
Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Nakujua, njoo, njoo, nakujua, njoo. Ah! Baba mwenye nyumba. Ah, vipi kwani?
Nzuri sana, nzuri sana.
Kuliendaje baba nyumba mboko huku town?
Ni kwa swali tu boss.
Ai baba nyumba, hii sio kwa hustle hivi vile ulivyo.
Umepotelea wapi? Mbona umebadilika kwanza?
Baba nyumba, tuweze ingia hapa hivi tupate drink tukielezana mengi.
Sawa, haina shida, tutaelezeana tu huko ndani, haina shida.
Sawa. Ai lakini au mbadilika sana. We.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, baba nyumba. Sawa.
Karibu sana.
Kumbe maisha yangu badilika hivi. Jinsi ambavyo alinifukuza na sasa hii maisha ambayo amekuwa. Hapana. Maisha kumbe badilikanga hivi. Itabidi nifunge safari niende kwa baba mchungaji anisaidie.
Blooms in the heart, a beautiful flower.
Matatizo kweli sasa haziishi. Msiba nini? Wale tano washanitefua akili, wamenichanganya kweli. Itabidi leo niende kwa mchungaji anisaidie. Leo itabidi niende tu kwa mchungaji.
No need to question, no need to prove. When it's real, you just know the truth. No labels, no lines to define. Love is love and love is divine. Don't matter where, don't matter who. When it feels right, it's always true. No rules, no cages, no disguise. Love is clear like an open sky. Love is love, no need to explain. It's the fire in the heart and the calm in the rain. No doubt, no fear, just something true. If it's love, then it's you. Love is love, no lines to break. It's the warmth you
Sasa kijana, panga pale, nenda pale, nenda pale. Yaani nipangie pale. Zipange vizuri, zipange vizuri hapa. Zipange vizuri. Songeza kabisa huko ndani, songeza kabisa huko ndani. Singiliane vizuri. Nataka uanze ufanye kazi, fanya kazi kijana. Napanga hivi vitu vyangu hapa vizuri sana. Kuna mtu ataniambia kitu hapa. Hii kazi yote ni yangu. Hata hizo huko songeza kabisa. Hizo zenye ziko huko mwisho songeza huko. Make sure ziko laini kabisa. Yeah. Waichukucha.
Waichukucha, waichukucha, waichukucha.
Vipi bro? Vipi bro hapo?
Poa sana.
Taka maua gold.
Ndio hapo waniambiaje, chagua maua.
Eh.
Na Golden Crown hapa, kuna maua hapa ya zamani na mengine nimeleta, yani kila aina hapa ipo.
Ile hapo nyuma ngapi?
Nataka ipi wewe?
Eh. Na hii hapa mbele. Eh.
Hii ya brown.
Eh.
Pia 600 600, nitakufanyia 600 600, unataka gani?
Yeah, brown. Niweke hapo nyuma moja na golden mbili.
Nataka golden mbili na crown tatu.
Eh. Mm.
Okay. Sasa vijana wangu je?
Afu asikia? Utanifanyia bei ngapi ngapi?
Ujali, tutaongea tu.
Sawa. Fanya haraka haraka, nataka kwenda mahali.
Tutaongea tu. Hapa madogo, wewe umefika tu.
Sawa.
Hapa kwa landlord mwenyewe.
Afu nichagulie maua mazuri hapo.
Sawa. Vijana fanya haraka. Fanya haraka vijana, leta huko.
Ah, bei ngapi ngapi?
Leta panga. Fanya haraka. Fanya haraka vijana, leta huko. Leta panga. Hapa nitakufanyia 300, 300 hapa, 300.
Zote zitakuwa ngapi? 900.
900 ya. Na kuna nyingine ulikuwa umeagiza.
Eh.
Leta ile golden crown pale.
Na bei ni hiyo hiyo ama huwezi punguza?
No, bei ziko tofauti.
Sawa.
Bei ziko tofauti.
Fanya haraka haraka alafu niambie ni ngapi zote.
Sawa sawa. Lete moja. Na lete moja.
Chagua maua mazuri.
Lete nikusaidie na.
Chagua maua mazuri.
Hii nitakufanyia 900. Na ile nyingine iko wapi? Lete hii. Lete moja.
Saa zote zitakuwa ngapi?
300, 300, 300, 900 nitakufanyia 1200.
Hawezi punguza.
Ah, utapunguzaje bosi na bosi ni wewe mwenyewe.
Punguza. Ya siku hizi. Siku hizi hamna pesa.
Ah, bosi mzima kama una pesa vipi bana?
Punguza. Punguza punguza.
Ulikuwa unataka nipunguze ngapi hebu sema.
Hebu fanya kama 1500.
Wewe fanya kazi, endelea tu, endelea tu.
Fanya kama 1500.
Ah, basi ongeza hizo 300 basi.
Ah, hapo ndo bei yangu ya mwisho.
Ongeza 300. Ongeza 200 basi. Tumalizane story, ongeza 200 itakuwa vizuri.
Ah, fanya hapo 1500.
Unajua ya watu waelewana, unaona?
Sawa, najua.
Ongeza 200.
Fanya tu hapo 1500.
Zote hizi.
Eh.
Basi kama ni 1500 nitakununulia hii. Hii iko na pesa sana hii.
Ah. Tulia, fanya hapo 1500. Hapo ndo bei yangu ya mwisho.
Sasa 1500 niongezee 200 basi.
Eh. Unajua
Itakuwa vizuri, ongeza 200 na mimi nikuongeze nyingine.
nimetoka huko mbali nikakuja nikuje ninunue hapa kwako.
Haya basi tume hizo pesa tayari.
Sawa.
Tume hizo pesa. Nambari ya simu ndio ile pale.
Hiyo send money hapo.
Tuma na M-Pesa.
Sawa, nishatuma. Umeona jina hapo?
Ile itakuja nani?
George.
Oh, George, ya, imefika George.
Umeona?
Ya.
Sawa, asante kwa maua.
Sawa, karibu bana.
Acha nimpige kijana wangu hapa kuja chukue.
Sawa, sawa, karibu.
Sawa, asante.
Maua tena utapata.
Sawa, asante, asante.
Karibu.
Sawa.
Chukua hiyo, peleka peleka. Cut.
Hello bro. Njoko kwa Landlord Garden. Kuna maua huku, njoo chukue nipelekee home. Sawa. Fanya haraka haraka. Fanya haraka haraka. Nakusubiria wewe. Sawa. Huku kwa Landlord Garden, hiyo njia ya kwenda shauri yako. Poa. Fanya haraka haraka.
La Bwana linasema ya kwamba wakati ambayo utapata shida, kimbilia maombi, kimbilia mchungaji wako, ili mnapoomba Mungu atasikia maombi. Haleluya!
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kwa maana unapomkimbilia Yesu Kristo, hakika yale ambayo itakuwa magumu kwako inaenda kutendeka kwa imani. Mungu ambaye anatulinda, alituokoa, anatendea watu matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, dunia imeisha, na sababu ya hiyo lazima tumkimbilie Kristo, maana Kristo ndio muweza yote. Kwa hivyo kuna watu wako na shida mbalimbali huko nje, lakini hawajui kumkimbilia Yesu Kristo. Maana ukiwa na shida yoyote, hakika ukienda kwa Kristo, Kristo atakuokoa. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tumefika mahala na maandiko inasema ya kwamba wawili hawezi kutembea kwa njia moja bila kupatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeona kijana mmoja ameingia hapa na si mshirika wetu, na ni kama nilimuona ni kama ni mgeni kwa macho yangu. Kwa hivyo tutaomba waje atutambulishe mwenyewe. Semeni amen.
Amen.
Kwa hivyo kijana, karibu tukujue, utuambie majina yako, umetoka wapi na Mungu amekuelekeza vipi mahali hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Collins, na huyu mchungaji namjua, nilikutana naye siku zile za nyuma kama nina shida sana. Mchungaji, sijui kama unanikumbuka.
Ni kama sura inakuja, ni kama nimekusahau, kwa maana nakutana na watu wengi.
Mchungaji, mimi ni yule kijana ambao nilikuja kwako nilikuwa na shida. Nilikuelezea kuwa nilikuwa shida ambayo nilifukuzwa na mwenye nyumba, alafu vitu zangu niliibiwa. Mchungaji, nilikuja kaa na shida kwako sana.
Nakukumbuka sasa.
Baada ya hiyo siku kuja kwako na kuniombea, Mungu alinionekania na akanipatia, nikapatana na mama mmoja akanisaidia. Ndio maana yake sasa niko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mama, baba mchungaji alinisaidia sana. Sasa hivi nakaa kwake, sasa hivi nakaa na yeye baba mchungaji na amenipatia kazi nzuri sana. Ndio maana yake leo nimekuja kwako tena kuambia asante sana baba mchungaji kwa kunisaidia.
Amina. Amen.
Na kwa hiyo pia Mungu alinipatia nyimbo katika hiyo kusaidiwa na mama. Taimba tu nyimbo kidogo, like mtanisaidia tu kusema ametenda.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, ametenda, ametenda, Yesu ametenda, ametenda, Baba ametenda, ametenda, Yawe ametenda, ametenda. Angalia Bartimayo, Yesu alitenda, alikuwa kipofu, Yesu akatenda, akapata kuona, Yesu akatenda. Angalia na Sara, Baba alitenda, alikuwa ni tasa, Bwana akatenda, akapata Isaka, Baba akatenda, na hata wewe pia Bwana atatenda ukiwa na imani. Baba. Asanteni sana.
Kwa hivyo kijana, jambo la muhimu ni uokovu. Maana bila uokovu hata yale ambayo amekutendea wewe mwenyewe umeimba wimbo nasema ametenda, bila uokovu hiyo itaondoka. Kwa hivyo tafuta mchungaji, tafuta kanisa nzuri, uingie ndani, uokoke, usimame na Yesu Kristo. Ataendelea kukutendea mengi zaidi na zaidi. Mungu amani akubariki.
Amen.
Nafikiri tulikuwa tumemaliza ibada, maana ibada hii ni ya wiki katikati. Kwa hivyo huu hatuna mambo mengi, tulikuwa tunamalizia na umeingia, umeongea mawili, umetoa ile ulikuwa nayo.
Shukurani kwa Mungu kwamba alikutendea. Kwa hivyo tunaomba tusimame, tuombe, tuende zetu. Basi kanisa, shirika, wacha tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo, tunakuja mbele zako tena. Vile tulianza pamoja nao, tumemaliza pamoja nao. Mfalme, angalia ndugu huyu amekuja kutoa shukurani ya kusema Yesu Kristo ulimtendea. Basi Bwana, usiti kukaa ndani mwake, ili Jehova ukamtendee mengi. Siku moja atashuhudia mahala akisema hakika Yesu anaweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Kwa hivyo mnaweza kwenda nyumbani, tukutane Jumapili, tukutane wiki ijayo. Mungu amani awabariki. Amina. Kijana, utabaki nyuma tuongee na wewe kidogo, alafu pia utaruhusiwa kuondoka. Kwa hivyo kijana, umefanya jambo la maana, maana kuna wengi Mungu akiwatendea hawawezi hata wakiona mchungaji wanakimbia, na wengine wanafikiria wakiona mchungaji atawaomba pesa, lakini kurudi ndani na kushukuru Mungu, Mungu amekutasa nguvu na baraka tele. Kwa hivyo endelea hivyo, mtu yoyote akikutendea, nenda kwake ukarudisha shukrani, si shukrani ya pesa, sio shukrani ya kila kitu, shukrani ya mtomo ya kwamba Yesu anaweza. Mungu amana akubariki unapoenda. Amina.
Mchungaji, mimi naona pia tutaendelea kuwa tu pamoja hapa.
Amen.
Na hata pia nitaleta wazazi wangu, utakuja waone siku moja.
Amina.
Asa mchungaji, mimi nadhania kuna kazi ofisini kwa sijamalizia.
Yes.
Acha nikamalizie.
Yes.
Na tutaendelea kuwa nawe pamoja.
Amina.
Asante sana.
Karibu tena.